Be disappointed na hawa boyfriend. Unajua huyu kaka alikuwa ameniahidi kunioa, ameniacha, nimekuwa stressed. Let him go to hell. Kama amekuacha achana naye. Yeye si kwamba umepangiwa na Mungu awe ndio chanzo cha maisha yako. Uliyepangiwa na Mungu, hata kama ungekuwa mdhaifu namna gani, hatoki. Yeye ni wa kutoka kwa Mungu, yuko compatible na udhaifu wako. Ukimwona ametoka, sio wako, mwacha aende. Utabembeleza mtu kuanzia saa 1 asubuhi mpaka jioni. Jamani baby, nimekukosea nini baby? Nimekukosea nini jamani? Nimekukosea. Wa kwako anakuwa ameandaliwa na Mungu, kwa sababu udhaifu hauko rohoni. Rohoni watu wote tumekamilika. Udhaifu uko mwilini, kutegemea na ulishushiwa wapi. Wewe tuulize sisi tulio kwenda sekondari kutokea kijijini, hujawahi kuona choo cha kujisaidia ndani ya nyumba. Tulifanya vituko, hatujui kwamba hiki choo ni kukaa, tunapanda juu yake. Na bahati mbaya sana chooni si unaingia peke yako, hakuna mtu akuambia kwamba hawapandi juu. Umetoka kijijini, umeshazoea choo cha shimo, unaangalia kwenye choo unaona kuna wadudu wanafanya hivyo, wanakwenda. Ndio maisha tangu ukiwa mtoto mdogo. Hakuna maji chooni wala nini, hakuna maisha. Maisha ni ya mjini. Unabisha nini? Unabisha nini? Unakwenda mjini, unaingia kwenye choo pasafi chooni kwa sababu hata chumba cha kulala cha kijijini kwetu, yani hapa pasafi, unajiuliza panaweza kuwa chooni hapa kweli? Na unaambiwa kule mjini watu wanajisaidia ndani ya nyumba, mnasema hey. Kwa hiyo ule mwili wa nje, kila mtu ana background yake. Kwa hiyo madhaifu yako nje. Kuna mwingine familia aliyotokea chakula hakitoshi, madhaifu ya nje. Mtu anayeangalia madhaifu yako ya nje sio wa kwako yule, achana naye. Mtu anayetoka kwa Mungu anakuvumilia, anakubebea, anakuchukulia. Hata ukikosea hasemi nimekuacha, anasema baby, mambo ya kawaida haya, tusonge mbele, kwa sababu wewe una madhaifu yako na yeye anaye ya kwake. Wewe unapata stress, yani mimi huyu kaka siwezi kumtosheleza, yani nikifanya hivi nakosea. Mpaka unasema yani nakoseaga mimi tu. Mama mmoja akaniambia, baba, mume wangu wa ajabu, akikosea anageuza, unakuwa umekosea wewe. Yaani umemwona kabisa na amekosea, atalileta jambo mpaka wewe utasema kwenye kila hatua. Na wengine wa kukushika mkono ni wa ajabu ajabu. Vuka wewe, uajabu ajabu wake mwachie mwenyewe, vuka, nenda kwenye ng'ambo ya pili. Mungu anainua watu kupitia watu.